Hujambo mwanamichezo, ni wakati mwingine tuingie viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Chelsea wanapanga kuweka dau la kutaka kumnunua kipa wa Liverpool na Januari ya Ireland Caoimhin Kelleher mwenye umri wa miaka 25. Manchester United wanavutiwa na winga wa AC Milan na Marekani Christian Pulisic mwenye umri wa miaka 26 pamoja na West Ham na Liverpool. Ruben Amorim anatazamiwa kufanya kazi kwa bajeti ndogo zaidi kwa mkufunzi wa zamani wa Manchester United Erik ten Hag, na atakuwa na jukumu la kuongeza uwezo ambao haujatumika katika kikosi, huku klabu hiyo ikilenga kumaliza mzunguko mbaya na wa gharama kubwa wa marekebisho makubwa. Manchester United wanatafuta makubaliano ya kubadilishana ambayo yatafanya mshambuliaji wao wa Uholanzi Joshua Zirkzee mwenye umri wa miaka 23 ajiunge na Napoli, huku mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 25 akielekea Old Trafford. Kiungo wakati wa Manchester United na Denmark Christian Eriksen mwenye umri wa miaka 32 anatarajiwa kuachana mwishoni mwa msimu huu na klabu hiyo, na hakuna mazungumzo yanayoendelea kati ya pande zote mbili kuhusu mkataba mpya. West Ham na Fulham wote wanavutiwa na kiungo wakati wa Manchester City na England walio chini ya umri wa miaka 21 James McAtee mwezi Januari, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 akiwa amebakiza dakika moja pekee ya ligi kuu Uingereza kufikia sasa msimu huu. Arsenal wanavutiwa na mshambuliaji wa Brazil Raphinha na wanaripotiwa kuandaa ofa inayokaribia pauni milioni 75. Hata hivyo, Barcelona hawako tayari kuachana na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kwa chini ya pauni milioni 83. Nottingham Forest itampunguza mbinu zozote za mlinzi wa Brazil Murillo mwenye umri wa miaka 22 mwezi Januari, huku Real Madrid wakiwa miongoni mwa vilabu vinavyomtaka. Winga wa Liverpool Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 27 anaweza kurejea nchini kwao Italia mwezi Januari, huku Inter Milan wakiripotiwa kuhamia kwa mkopo. Liverpool na Arsenal hawataweza kumsajili winga wa Ghana Mohamed Kudus kwa chini ya kifungu chake cha pauni milioni 85 msimu ujao, huku West Ham wakipania kumbakiza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Chelsea, Manchester City na Tottenham wako tayari kumenyana na mlinzi wa Bournemouth na Ukraine Illia Zabarnyi mwenye umri wa miaka 22. Tottenham wanataka kumsajili kiungo wakati wa Valencia na Uhispania Javi Guerra, huku mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 21 akipatikana kwa kiasi kikubwa chini ya kifungu chake cha pauni milioni 84. Kiungo wakati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 31 amedhamiria kuendeleza soka lake katika mojawapo ya ligi kuu tano za Ulaya baada ya kukatisha mkataba wake na Juventus wiki iliyopita. Maneja wa Everton Sean Dyche atakuwa chini ya uangalizi wakati wa msururu mgumu wa ratiba ya Toffees katika kipindi cha Krismasi. Arsenal wamemfuata mshauri wa soka wa Paris Saint-Germain Luis Campos kuhusu kuchukua mikoba ya mkurugenzi wa zamani wa michezo Edu. Beki wakati wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Jonathan Tah mwenye umri wa miaka 28 ataanza mazungumzo na vilabu mwezi Januari, huku akinuia kuachana na mabingwa hao wa Bundesliga mkataba wake utakapokamilika msimu wa joto. Barcelona, Real Madrid na Bayern Munich ni miongoni mwa vilabu vinavyomwania. Mshambuliaji wa zamani wa Brazil Ronaldo anatayarisha kampeni ya kuwa rais mpya wa shirikisho la soka la Brazil mwezi Machi mwaka 2026 na anataka kumteua mkufunzi wa Manchester City Pep Guardiola kama meneja ajaye wa timu hiyo.